Ee Jehova muumbaji wangu,
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Yeah.
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani Yesu?
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova.
Yaani kiukweli mimi ndo nikasema kumbe yule mchungaji ni mchungaji ukweli.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa toka juzi, ila baada ya maombi najisikia vizuri.
Kwa miaka 6 sijapata mtoto, lakini nimekanyaga mahali hapa nimejisikia kufunguliwa.
Jesus is real.
Yesu ni wa halisi halisi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tupe makofi mazuri tena.
Let's put our hands together for Jesus.
Leo tuna wageni wengi, lakini tutaleta wageni wawili wawasalimie.
Today we have many visitors, but I'll bring only two of them to greet us.
Tuna walimu wa chuo tumekuwa nao kwa siku nyingi hapa.
We have our Bible school lecturers, have been with them here for many days.
Tuna Dr. David Collins kutoka Kenya, yuko pamoja nasi.
We also have Dr. David Collins from Kenya. He's together with us today.
Is the director of Roa School in Kenya.
Ndio mkurugenzi wa chuo cha Roa kwenye taifa la Kenya.
Sasa naomba nimkaribishe wasalimie,
So I want to invite him to come and greet you.
na baadaye atakuja Pastor David Dues aweze kuwapa neno la Mungu.
And then Pastor David Dues will come and give us word.
Tumkaribishe Collins kwa makofi na kelele.
Can you clap for Dr. Collins Cheptoke from Kenya?
Hayo makofi hatoshi, kaenda Kenya wakukaribisha tutajisikiaje jamani?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Good morning.
Habari ya asubuhi.
I'm Dr. David Collins, and I'm blessed to be here in Tanzania.
Ninaitwa Dr. David Collins. Nimebarikiwa kuwa kwenye taifa la Tanzania.
Thank you, Bishop, for your warm welcome to this city.
Asante sana askofu kwa kunikaribisha kwa ukarimu mkubwa katika mji huu.
And I love how this church is organized.
Na mimi napenda utaratibu wa kanisa hili na utaratibu mzuri sana.
Let us clap for the Bishop and the work.
Naomba tumpigie baba yetu makofi.
I will come back again here.
Yes.
Nitarudi hapa na wahakikishia.
Karibu, karibu.
Wangapi wanataka arudi? Makofi.
So we were here with the Roa team, and yesterday was graduation.
Tulikuwa hapa na timu yote ya chuo cha Roa na jana kulikuwa ndo mahafali yetu.
I just want to thank this church for the support they gave to the Roa School.
Lakini nataka nishukuru kanisa hili kwa kusimama pamoja na Roa School.
And tomorrow we are leaving to Kenya.
Na kesho tunaondoka kwenda Kenya.
And I believe you will support the bishop,
Na mimi pia naamini mtasimama na askofu
all the members of this church, ensure you support the bishop.
na washirika wa kanisa hili. Mimi na uhakika mtasimama pamoja na bishop.
Ensure you give your tithes faithfully.
Na hakikisha unatoa zaka yako kwa uaminifu.
Hapo sasa.
Faithfully.
Kwa uaminifu.
And I will come back to teach you about that.
Na mimi pia nitarudi niwafundishe.
Otherwise, God bless you. I am married
Mungu awabariki. Na mke na watoto wawili.
with two kids, Zion Favor
Kuna mmoja anaitwa Zion Favor na Miracle Excellent.
and Miracle Excellent, with a very beautiful wife called Univa Collins.
Mungu amenibariki na mke mrembo sana anaitwa Univa Collins.
Makofi kwa ajili ya Dr. Collins.
Let's clap our hands for Dr. Collins from Kenya.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanataka aje arudi sasa kufundisha hapa kanisani?
How many want him to come back and teach at church?
Makofi kama unamaanisha unachokisema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wale watu wa mafunzo ya protocol,
Those who are in protocol,
those who are prepared to go for protocol training,
wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kwenda kufundishwa mambo ya protocol,
kiongozi wa mpango huo yuko hapa na sisi.
the leader is here.
Baada ya ibada mtaonana naye.
After the service, we're going to meet him.
Simoni Mage, sijui amekaa wapi, kama hajaja mtu mmoja atampigie simu. Lecho nitafutie Mage kwenye simu, takiwe hapa ili tujipange kwa ajili ya masomo hayo yanayoanza ni Jumatano, Jumanne. Okay, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
So that we may plan for the training starting on Tuesday through Thursday.
Watumishi wa kwenye protocol hiyo tunao hapa,
Those who are concerned with the protocol are here,
wengine wako kazini, mnaona kazi yao,
and others are here, they are working, they are helping us,
ili mjifunze kwa mfano.
so that you may learn practically.
Kwa hiyo niombe wale ambao mnahusika, mshajulishwa, mfanye maandalizi yanayotosha yanayotakiwa, lakini baada ya ibada mtakutana na kiongozi yuko hapa.
So those who are concerned, please prepare enough that after the service you meet with their leader is here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kusema haya, nimlete mtumishi wa Mungu
After saying all that, I want to bring the servant of God,
Pastor David Dues.
Mchungaji David Dewey.
Simama juu tunapomkaribisha kwa makofi.
Stand up as you welcome the man of God and clap for the man of God.
Simama juu kwa makofi. Makofi mazuri.
Makofi yako yako wapi?
Thank you so much.
Welcome.
Hallelujah! Yesu anaishi.
Amen.
Hallelujah! Well, family, it is good to be back again.
Na familia yangu nimefurahi sana kurudi kuwaona.
Stay standing for 1 minute,
Naomba tusome kwa dakika moja tu,
because we're going to begin today with the Word of God.
Simama, simama.
kwa sababu leo tunataka kujifunza neno la Mungu.
In Matthew chapter 22,
Mathayo sura 22
we're going to read about the parable of the wedding feast.
tutasoma mfano wa harusi.
And I want to tell you something that is wonderful to me.
Nataka nikwambie kitu ambacho nakipenda sana kwenye maisha yangu.
Bishop Eugene just confirmed my message.
Askofu Eugene Murisa amethibitisha ujumbe wangu.
I love it when the Holy Spirit does that.
Mimi nafurahi sana Roho Mtakatifu anapofanya hivyo.
Yes, he's speaking this morning.
Ndio. Anasema nasi asubuhi ya leo.
He said, we're one family, we must all work together.
Bishop amesema kwamba sisi ni familia moja, lazima tushirikiane.
That is the message the Holy Spirit put on my heart.
Huo ndio ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameweka moyoni mwangu.
Every one of you.
Kila mmoja wenu.
Every one of you are part of the family.
Kila mmoja wenu ni sehemu ya familia moja.
He wants to use every one of you.
Anataka kumtumia kila mmoja wenu.
Our message today is called My Chosen Servant.
Na ujumbe wangu leo ni mtumishi wangu niliyemchagua.
Put your hand on your heart.
Weka mkono wako kwenye moyo wako.
You are his chosen servant.
Wewe ni mtumishi aliyechaguliwa na Mungu.
I'm going to show you that in the Word of God today.
Nitakuonyesha hayo katika neno la Mungu leo.
But just know the Holy Spirit is speaking through us today.
Lakini jua kwamba Roho Mtakatifu anasema kupitia sisi leo.
Hallelujah.
Amina.
So let's read a parable that Jesus wrote about you and about me.
Tusome mfano ambao Yesu alisema kuhusu wewe na kuhusu mimi.
Please read Matthew chapter 22, verses 1 through 14.
Nitasoma Mathayo 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Yesu akajibu akamwambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme Akaghadhabika, akampeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji pale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Mbona usome Biblia yako?
Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Tupa kwenye moto.
Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Thank you, my brother.
Asante.
Let us open in prayer.
Naomba tuombe.
Holy Spirit, thank you that already you are speaking to us.
Roho Mtakatifu, asante kwa maana unasema nasi.
I'm so thankful that you've already confirmed your word.
Nimeshukuru sana maana umelithibitisha neno lako.
And you're speaking to us through your presence this morning.
Na unasema nasi kupitia uwepo wako asubuhi ya leo.
Because already I feel your fire in this place.
Kwa sababu nasikia moto wako umejaa.
Let your fire burn.
Naomba moto wako uendelee kuwaka.
Touch every single life.
Gusa kila maisha ya kila mmoja.
Bring your truth.
Leta kweli yako.
Bring your freedom.
Leta uhuru wako.
Bring your conviction.
Leta ushawishi wako.
And we're going to read today that you fill us.
Na leo tena kusoma kwa ili tujaze.
So fill us as we hear your word today.
Tujaze tunapojifunza neno lako leo.
It's in the mighty name of Jesus we pray.
Ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Na watu wa Mungu waseme amina.
Hallelujah. As you're seated, tell your neighbor, you are God's chosen servant.
Amen. Unapokaa mwambie jirani yako, wewe ni mtumishi mteule wa Mungu.
You are God's chosen servant.
Well, this parable is about the Lord inviting people to enter the kingdom of heaven.
Hii mithali inazungumzia Yesu kuwakaribisha watu kuingia ufalme wa mbinguni.
John 3:16 says, "For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life."
Yohana 3:16 anasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, yeyote au kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
God loves the world so much, he sent his Son for every single one of us.
Mungu anaupenda ulimwengu sana, ili mlazima mtoe mwanawe wa pekee kwa ajili ya kila mmoja wetu.
That is why the last verse of our parable said, many are called.
Ndio maana mstari wa mwisho wa mithali tuliyoisoma inasema kwamba walioitwa ni wengi.
If you're in this room this morning, you are called to have a relationship with God for all of eternity.
Ukisoma sura hii asubuhi ya leo utagundua kwamba wewe umeitwa ili kuwa na mahusiano na Mungu ya milele na milele zote.
God has called every one of us to come to his wedding banquet, to enter into heaven forever.
Mungu amemuita kila mmoja wetu aingie harusini kwake, kwenye sherehe yake ya harusi, tuingie mbinguni tuishi huko milele.
But in the parable, we find out many disqualify themselves. They choose to not attend the banquet.
Lakini kwenye mithali hii tumeona kwamba kuna wengi walikataa kwenda, wakasema hawaendi kwenye hiyo sherehe.
Verse 3 says that the king sent out his servants to call those who were invited, but many refused to come.
Mstari wa 3 anasema mfalme aliwatuma watumwa wake wakawaita walioalikwa kuja harusini, lakini Biblia inasema walikataa.
They had all kinds of reasons why they wouldn't come.
Walikuwa na visingizio vingi kwa nini wameshindwa kwenda.
Just today when we preach the gospel, there are many people who have all kinds of excuses why they won't accept Jesus.
Hata kama siku za leo au siku hizi tukihubiri Injili, kuna visingizio vingi watu wanatoa kwa nini hawataki kumpokea Yesu.
They value the temporary things of this world more than the eternal relationship that God wants to have with them.
Wanathamini vitu vya duniani hapa ambavyo havitadumu na hawathamini ufalme wa Mungu ambao ni wa milele.
And that is why our last verse says, many are called, but few are chosen.
Hiyo ndio maana mstari wetu wa mwisho unasema wengi wameitwa, lakini wachache, wateule ni wachache.
They are called to come, but they choose not to come.
Wameitwa waje, lakini wameamua kutokuja.
Before we go any further, I want to talk about one person in our parable who did come, but they did not come properly.
Kabla sijaendelea, naomba nizungumzie mtu mmoja katika mithali yetu ambaye kweli alikubali kuja kwenye harusi, lakini hakuja ilivyompasa aje.
My brother, please read verses 11 and 12 again.
Kuanzia mstari wa 11 na 12 nasema, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu naye huna vazi la harusi? Naye akachekewa.
This could be you this morning.
Labda huyo ni wewe asubuhi ya leo.
You've come here to assemble with God's people, but you don't have a relationship with Jesus.
Umekuja kukusanyika na watu wa Mungu, lakini hauna mahusiano na Yesu.
Maybe this is your first time here.
Labda hii ndio mara yako ya kwanza kuja hapa.
You've heard that God is moving in this place, and so you've come because you want to have a relationship with Him.
Umepata habari au umesikia kwamba Mungu anatembea mahali hapa na umekuja na unataka uwe na mahusiano naye.
I've got some very good news. This is your day.
Na habari njema sana kwako, leo ni siku yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But maybe you've been coming for a long time, playing church, being religious.
Lakini labda ulikuwa unakuja kwa siku nyingi, lakini unachezea tu kanisani, umekuwa umejaa na dini.
You've been going through all of the motions, but deep down inside, you know your heart is not right with God.
Ulikuwa unafanya utaratibu wetu wa kanisani, lakini ndani ya moyo wako unajua kabisa sijasimama vizuri na Mungu.
And if Jesus showed up today to take all of his people, you'd be left behind because you know your heart is not right with the Lord.
Na hata Yesu akitokea leo kuwachukua watu wake, unajua kabisa utaachwa nyuma, maana moyo wako haujakaa vizuri na Mungu.
You have a relationship with the church, but you don't have a relationship with Jesus.
Una mahusiano na kanisa, lakini hauna mahusiano na Yesu.
The church cannot save you. Only Jesus can save you because the church did not die for your sins. Only Jesus did.
Kanisa haliwezi kukuokoa. Yesu Kristo pekee ndiye anaweza kuokoa, kwa sababu kanisa halikufia msalabani, bali Yesu ndiye aliyekufia msalabani.
I've got some very good news for you.
Lakini bado na habari njema kwako leo.
Today should be your day too.
Leo pia inaweza kuwa siku yako.
Repent and give your life to Jesus.
Tubu siku ya leo, mpe Yesu maisha yako.
Yeah.
We read in verse 13 what happens to everyone who doesn't repent.
Tunasoma katika mstari wa 13 nini kinachomtokea mtu ambaye hatubu.
Read.
Nitasoma. Mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno.
So at the end of the message today, we're going to give everyone an opportunity to come and to get your life right with Jesus. If you don't know him, this is your day.
Nikimaliza kuhubiri leo, nitampa kila mtu nafasi aje hapa atengeneze maisha yake na Yesu.
For many are called, but few are chosen.
Maana wengi wameitwa, bali wateule ni wachache.
Let us all leave this place today among the chosen.
Naomba siku ya leo tukitoka kanisani hapa tuwe wote tumeingia katika wale wateule.
My brother, my sister, if you've already given your heart to Jesus, you are chosen.
Kaka yangu, dada yangu, kama umekwisha mpa Yesu maisha yako, wewe tayari ni mteule.
He gave me the title of this message, You Are Chosen. He is speaking about you.
Amenipa kichwa cha ujumbe wangu wa siku ya leo akisema kwamba wewe ni mteule. Alikuwa anakuzungumzia wewe.
This message is for everyone in the church, but especially for those who think they don't have a special place in the church.
Huu ujumbe ni wa kila mtu kanisani, lakini sana sana ni kwa wale wanaofikiria kwamba hawana nafasi kanisani.
You may say, well, I'm not part of the worship team and I'm not part of protocol. I'm just here.
Unaweza kusema mimi siko kwenye worship team, siko kwenye protocol, nipo nipo tu.
But that's not how God sees you. God sees you as his chosen servant.
Lakini Mungu hakuoni hivyo. Mungu anakuona kama mtumishi wake mteule.
The Bible says God chooses the foolish things of this world To put to shame the wise.
Biblia inasema kwamba Mungu anachukua vitu vile vya kijinga vya ulimwengu huu kuwaibisha wenye hekima.
Let's read 1 Corinthians chapter 1, verses 26 through 29.
Tutasoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa verses what?
1 Corinthians chapter 1, verses 26 through 29.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 29. Biblia inasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, na vitu ambavyo haviko, ili avipatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu.
I am a perfect example of what the Bible is talking about.
Mimi ni mfano kabisa wa kile Biblia inachoongelea hapa.
Before I gave my life to Jesus, I was a 24-hour-a-day drug addict.
Mimi kabla sijampa Yesu maisha yangu nilikuwa natumia dawa za kulevya sana.
I used to steal things. I used to tell lies. My mouth was filled with curses. I did many bad things.
Mimi nilikuwa naibia watu, nilikuwa ni muongo mzuri sana na nilikuwa naongea lugha chafu sana.
My life was so bad they had a name for me.
Maisha yangu yalikuwa mabaya sana mpaka watu wakanituma jina.
Dirty David.
Walikuwa wanaita David mchafu.
I never thought that it was about me.
Mimi sijawahi kufikiria kwamba hiyo ilikuwa inanihusu mimi.
Even today, my biggest struggle is to know if I am good enough.
Hata siku ya leo ninachohangaika nacho moyo ni kujua, je, mimi nastahili?
So you think I'm just a regular person. There's nothing special about me.
Kwa hiyo unaweza kujiona, mimi ni mtu wa kawaida tu, hamna chochote chenye maana kwenye maisha yangu.
Good!
Sawa tu.
Because then God can use you.
Ukiona hivyo, hapo unampa Mungu nafasi ya kutumia.
Hallelujah!
Amen.
Let's read Romans chapter 12, verses 4 and 5.
Tusome Warumi sura ya 12 mstari wa 4 na wa 5.
Romans chapter 12, verses 4 and 5.
Warumi sura ya 12 mstari wa 4 na wa 5 inasema kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo na viungo, kila mmoja kwa mwenzake.
I want you to think for a minute about the body.
Nataka tafakari kidogo kuhusu mwili.
We have 10 fingers and we have 10 toes.
Tuna vidole 10 na tuna vidole 10 kwenye miguu, lakini kinywa ni kimoja tu.
But we only have one mouth. But that doesn't mean the mouth is more important than the fingers.
Lakini haimaanishi kwamba mdomo ni wa muhimu sana kuliko vidole.
Because if we didn't have fingers, we couldn't even bring food to the mouth.
Kwa sababu tusingekuwa na vidole tusingeweza kuweka chakula mdomoni.
So if there's 20 fingers and toes and only one mouth, it means only a few of us will have the microphone in our hand.
Kwa hiyo kama tuna vidole 20 na mdomo mmoja, manake tutakuweza kubeba mic.
But that doesn't mean that those people are more important.
Lakini haimaanishi kwamba hao watu wa muhimu sana.
Without people in housekeeping and people in groundskeeping, we would not have a building to meet in.
Tusingekuwa na watu wanaofanya usafi hapa na wala wanaofanya usafi kwenye choo, tusingekuwa na jengo hili ambalo tumekutanika hapa sasa.
Without people cleaning the washroom, we would not have acceptable place for our church members and special guests.
Bila watu kusafisha kule chooni, tusingekuwa na mahali pazuri pa kujisitiri kwa ajili ya wageni wetu na watu wa kanisani.
If people didn't clean the field and set up the stage, we would not have a crusade.
Watu wasingesafisha ule uwanja wakaweka na jukwaa la mkutanoni, tusingekuwa na mkutano wa Injili.
We would not have a crusade without having security, protocol, sound men.
Tusingekuwa na mkutano wa Injili wa mafanikio bila kuwa na watu wa usalama, watu wa protocol na fundi mitambo.
We couldn't have a crusade if we didn't have the choirs, the musicians, and the people who take the people's names.
Tusingeweza kufanikiwa kwenye mkutano wa Injili, tusingekuwa na kwaya na waimbaji na wale waandishi wanaoandika majina ya watu.
We couldn't have a crusade if we didn't have the ushers and those who assist the people that are being ministered to.
Tusingeweza kufanikisha mkutano, tusingekuwa na mashemasi wanaosaidia kuwahudumia watu.
Without the intercessors, we wouldn't have any ministry at all.
Bila wana maombezi tusingekuwa na huduma yoyote.
Everyone has an important role to fulfill. We are all important.
Kila mmoja wetu ana kazi maalum ya kufanya, wote ni muhimu katika mwili wa Kristo.
And that's what Bishop Eugene said.
Na hicho ndio askofu alichosema.
We are a family and we need all of us.
Amesema kwamba sisi ni familia moja na tunahitajiana.
Every one of us is part of the body of Christ, part of this family.
Kila mmoja wetu ni sehemu ya mwili wa Kristo, ni sehemu ya familia hii.
And verses 6, 7, and 8 tell us he has a gift for every one of us to use for his glory.
Na mstari 6, 7, 8 anatuambia kwamba ana kipawa au ana karama kwa kila mmoja wetu ili tuitumie vizuri kwa ajili ya utukufu wake.
Yes, verses Romans 12, 6, 7, 8.
Nitasoma Warumi 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Hallelujah.
Amen.
I want to show you an example of how this works from the Bible.
Nataka nikuonyeshe mfano wa haya yanafanyaje kazi katika Biblia.
Please turn to Acts chapter 6.
Tuende kwenye Matendo ya Mitume, tufungue Matendo ya Mitume sura ya 6.
And I would like you to read Acts chapter 6, verses 1 through 6.
Na nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakawachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmenia na Nikolao mwongofu wa Antiokia.
That was verse 6.
That was verse 5. Ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao.
Amen.
Amen.
The servants served so the leaders could devote themselves to the Word of God and prayer.
Hao watumishi waliwahudumia watu ili viongozi wanafunzi wa Yesu waweze kulihubiria neno na kuomba.
And we see the result of this arrangement in verse 7.
Na tunaona matokeo ya utaratibu huu mzuri katika mstari wa 7.
Please read verse 7.
Neno linasema, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
The word of God spread and disciples increased rapidly because 7 men performed their ministry of serving.
Amen.
Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana, maana wapo wanaume 7 walioamua kufanya kazi yao katika majukumu yao.
Hallelujah!
Amen.
That is the way it works.
Hivyo ndivyo tunavyofanya mambo.
If you know Jesus, raise your hand.
Kama unamjua Yesu, inua mkono wako juu.
Kama umeokoka.
This message is for you today.
Au kama
You are God's chosen servant.
huu ujumbe ni wa kwako leo, wewe mtumishi wa Mungu mteule.
Tell your neighbor, I am God's chosen servant.
Mwambie jirani yako, mimi ni mteule wa Mungu.
Ephesians chapter 2 verse 10 says, we are his workmanship.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema maana tu kazi yake.
We are created in Christ Jesus to do good works.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema
And God prepared these works in advance so that we could do them.
ambayo Mungu aliandaa toka awali ili tuweze kuenenda nayo.
God specially and specifically created you to do good works. And before you were born, he created those good works for you to do.
Mungu alikuumba ili uweze kufanya matendo mema, na kabla hujazaliwa aliandaa hayo matendo mema ili uweze kuenenda nayo.
Before I was born, on March 2nd, 2025, God opened this pulpit for me to share this word with you. It's a good work.
Kabla sijazaliwa, Mungu aliandaa tarehe ya leo ambayo ni mwezi wa 3 tarehe 2 mwaka 2025 kwamba siku ya leo nitakuwa hapa nikikuhubiria neno la Mungu.
Right now, my brother's doing a good work.
Sasa hivi ndugu yangu anafanya kazi nzuri.
These sound men are doing a good work.
Wafundi mitambo wanafanya kazi nzuri.
These cameramen are doing a good work.
Na wana kamera pia anafanya kazi nzuri.
Whoever cleaned the washroom this morning did a good work.
Na yule aliyesafisha kule chooni asubuhi amefanya kazi nzuri.
Tell your neighbor, God has created good works for me to do.
Mwambie jirani yako Mungu aliandaa kazi au matendo mema ili wewe uweze kuyafanya.
Hallelujah.
Amen.
But
Lakini Mungu anataka uwe mtumishi wa aina gani?
Yeah.
we read in Acts chapter 6 verse 3 about the men who were serving tables in the church.
Tumesoma kwa habari ya katika Matendo ya Mitume sura ya 6 kwa habari ya wanaume waliokuwa wanahudumia meza.
They were men of good reputation, filled with the Holy Spirit and wisdom.
Walikuwa watu wenye tabia nzuri waliojaa Roho Mtakatifu.
Yes, you are a servant in the church, his chosen servant.
Ndiyo, wewe mtumishi wa kanisa, lakini pia mteule wake.
And he wants you to be of good reputation, filled with the Holy Spirit, filled with wisdom.
Lakini Mungu anakutaka uwe na tabia nzuri, uliyejaa Roho Mtakatifu na hekima.
Yeah.
So what does the Lord say about his chosen servant?
Lakini je, Mungu anasema nini au anazungumzia nini juu ya watumishi wake wateule?
Let's turn to Isaiah chapter 42.
Tuende katika kitabu cha Isaya sura ya 42.
Isaiah chapter 42 is a prophecy spoken about Jesus.
Isaya sura ya 42 ni unabii uliotolewa kwa habari ya Yesu.
But now that we are in Christ, a part of his body, it also speaks about us.
Lakini kwa sababu tuko katika mwili wake, sehemu ya unabii huu unatuongelea sisi.
We're going to read Isaiah chapter 42, verse 1. First, I'm going to read it in English, then he can read it in Swahili.
Tutasema mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
The first thing the Lord says, he will uphold you.
Neno la kwanza Mungu analosema kwamba yeye atakutegemeza wewe.
That means as you step out in faith and do the good works he's prepared for you to do, he will give you his strength to do them.
Yeye anatuambia kwamba unapoamua kuchukua hatua katika imani, ukatenda matendo mema ambayo ameandaa ili uyafanye, yeye Mungu mwenyewe ndiye atakayekutegemeza.
Amen.
Amen.
Then he says his soul takes delight in you.
Na anasema kwamba nafsi yake imependezwa na wewe.
Amen.
As you fulfill your calling, as you do the good works he's given you to do, his very soul delights in you.
Unapotimiza wito wako, unapotenda matendo mema ambayo Mungu amekuandalia, nafsi yake Mungu inapendezwa na wewe.
God was smiling over someone this morning as they cleaned the washrooms.
Ina maana kwa Mungu alikuwa anatabasamu, alikuwa amefurahishwa na mtu alikuwa anafanya usafi chooni.
When I see my kids or my grandkids do something good, oh, it makes me feel good.
Mimi mwenyewe nikiona watoto wangu na wajukuu wangu wanafanya kitu chema, najisikia vizuri sana.
I say, that's my son.
Nasema huyo ni kijana wangu, huyo ni mjukuu wangu.
I say, that's my grandson. He was smiling on someone this morning.
Hiyo inaonyesha kwamba Mungu alikuwa anatabasamu kila mtu ambaye anafanya usafi asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Amen.
And then he says, I will put my spirit upon you.
Na anasema nitatia roho yangu juu yake.
In Acts chapter 6, we read about Stephen, a man filled with the Holy Spirit, waiting on tables.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 Soma kwa habari ya Stefano, mtu ambaye alikuwa amejaa Roho Mtakatifu lakini anahudumia meza.
And we just read in verse 1 where the Lord said, I will put my Holy Spirit on my servant.
Na tumesoma Isaya 42 mstari wa kwanza, Mungu akisema nitaweka roho yangu juu ya mtumishi wangu.
So Holy Spirit, as we listen to your word, fill every one of us.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu, tunaposikiliza neno lako, naomba ujaze kila mmoja wetu. Stefano alipokuwa anahudumia watu, Mungu alikuwa anatenda miujiza, ishara na maajabu kupitia Stefano.
And the Lord used Philip to lead a mighty, powerful revival in Samaria.
Na Mungu akamtumia Filipo kuleta uamsho mkubwa sana kwenye mji wa Samaria.
Hallelujah!
Amen.
So be filled with the Holy Spirit. Be faithful serving in the church. And only God knows what he will accomplish through your life.
Kwa hiyo tafadhali jaza Roho Mtakatifu, uwe mwaminifu katika kutumika, na Mungu mwenyewe ndiye anayejua ni kitu gani atakachotimiza katika maisha yako.
Say amen.
Sema amina.
The beginning of Isaiah chapter 42, verse 4 says something.
Mstari wa 4 Isaya 42 anasema,
The beginning of that verse says, He, the servant, will not fail nor be discouraged.
inasema kwamba huyo mtumishi hatazimia wala kufa moyo.
The Lord will encourage you as you serve him and complete your assignment, and you will not fail.
Mungu atakutia moyo unapomtumikia na hautashindwa.
Hallelujah.
Amen.
And verse 6 says, I, the Lord, have called you in righteousness and will hold your hand.
Mstari wa 6 anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono.
The Lord himself says he will hold your hand as you work for him.
Mungu mwenyewe anasema atakushika mkono unapomtumikia.
The Lord has called every single one of us to serve in some way in his kingdom.
Mungu amemwita kila mmoja wetu kutumika katika nafasi yake katika ufalme.
And he has designed us specifically for those good works that he created us for.
Na ametuumba kipekee kwa ajili ya matendo mema hayo aliyoyatengeneza tuyafanye.
He will uphold us, fill us with his Spirit, and hold our hand.
Atatushikilia, atujaze Roho Mtakatifu na pia kutuongoza.
So let us rise up.
Kwa hiyo naomba tusimame.
Let us be faithful to complete the assignment the Lord has given us.
Naomba tusimame katika imani, tuwe waaminifu kukamilisha kile Mungu alichotupa kufanya.
Amen.
Amen.
Amina.
Please stand to your feet.
Naomba kila mtu asimame kwa miguu yake.
Makantarabasika.
Earlier in this message, I spoke to those of you whose hearts are not right with the Lord.
Nilipokuwa nimeanza kuhubiri, nimesema na wale ambao mnajua kwamba hamko vizuri na Mungu.
Whether today is your first day or you've been attending for a long time, today is the day to give your heart to Jesus and get your life right with the Lord.
Kama leo ndio siku yako ya kwanza kuja kanisani au ulikuwa unakuja kanisani kila siku, leo ndio siku ya kurekebisha au ya kutengeneza maisha yako na Mungu.
The Bible says, now is the accepted time and today is the day of salvation.
Biblia inasema kwamba sasa ndio muda uliokubaliwa na leo ndio siku ya wokovu.
Jesus said, if you confess me before men, I will confess you before my Father in heaven.
Yesu alisema ukinikiri mimi mbele ya wanadamu, nitakukiri mimi pia mbele ya Baba yangu mbinguni.
But he said, if you deny me before men, I will deny you before my Father in heaven.
Lakini pia alisema ukinikana mbele ya wanadamu, nitakukana mbele ya Baba yangu mbinguni.
Let me see the hand of everyone who wants to make Jesus the Lord of their life and get their heart right with God today.
Nataka tuone mkono wa mtu anayetaka kuokoka siku ya leo. Anayetaka kuokoka.
Anybody here?
Kama kuna mtu anataka kuokoka au kumpa Yesu maisha,
Kumpa Yesu maisha.
Anybody here?
mtu yeyote ambaye yupo anayetaka kumpa Yesu maisha, nyosha mkono wako juu.
I see your hand. Please come up here.
Nimeona mkono wako, njoo mbele.
I want to pray for you. Please come here. I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
Yes, please.
Huyo ambaye amekaa karibu na Masai.
Please come right here. I want to pray for you. Who else?
Nani mwingine?
Who else wants to make Jesus the Lord of their life today?
Nani anayetaka kumpa Yesu maisha, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake?
You want to get your heart right with Jesus today?
Unataka kutengeneza maisha yako na Kristo leo?
If that's you, come up here today.
Njoo hapa siku ya leo umpe Yesu maisha.
If that's you, please come up here today.
Amen. Njoo huko mbele.
You don't want to leave here today without your life.
Tupige makofi maana watu wanaenda kuokolewa siku ya leo.
Yes. You don't want to leave here today without your heart being right with Jesus.
Hautaki kutoka hapa bila kutengeneza na Yesu.
Thank you.
Asante kwa kuja.
You've not been ashamed of Jesus before men.
Usije kumwonea aibu Yesu mbele ya wanadamu.
He will not be ashamed of you with all of the angels standing before his Father at the throne of God.
Na yeye pia hata kuonea aibu mbele ya Baba yake mbinguni, mbele ya malaika wote.
I made this decision on June 25th, 1983.
Mimi niliokoka mwezi wa 6 tarehe 25 mwaka 1983.
In 3 months, it'll be 42 years.
Ikipita miezi mitatu nitakuwa nimemaliza katika wokovu miaka 42.
It was the best decision I have ever made.
Hayo ni maamuzi ya kuokoka, ndio maamuzi bora niliyowahi kufanya kwenye maisha yangu.
Something amazing happened on that day.
Kuna kitu cha ajabu kilitokea katika maisha yangu siku hiyo.
Jesus wrote my name in his book.
Yesu aliandika jina langu katika kitabu cha uzima siku hiyo.
That book is in heaven.
Na hicho kitabu kipo mbinguni.
And when everyone stands before God to be judged,
Na atakaposimama mbele ya Mungu kuhukumiwa,
he's going to look in that book.
Mungu ataangalia kitabu hiko.
And he's going to say, Father, don't judge this one. His name is in my book. I paid for his sins.
Na Yesu atanitetea mbele ya Baba, atasema, Baba, usimhukumu huyu hapa, jina lake liko ndani ya kitabu cha uzima, nililipa gharama kwa ajili ya dhambi zake.
Yeah.
Today, he's writing your name in his book in heaven.
Leo Yesu anaenda kuandika jina lako katika kitabu cha uzima kule mbinguni.
So I want you to go home and write down today's date and never forget it.
Kwa hiyo kutoka kanisani, nataka uende nyumbani uandike tarehe ya leo na usije kuisahau.
I'm proud of every one of you.
Najivunia kila mmoja wenu.
To support these that came up here, everybody please pray after me.
Kuweza kuwashika mkono waliokuja hapa, naomba kila mtu aombe pamoja na mimi.
Dear Lord Jesus,
Arudie maneno haya. Rudia maneno haya.
Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
today
siku ya leo
Siku ya leo
I stand before you.
nimesimama mbele yako.
nasimama mbele yako.
I know I'm a sinner.
Najua mimi ni mtenda dhambi.
Najua mimi ni mtenda dhambi.
I know I need a Savior.
Najua nahitaji Mwokozi.
Najua nahitaji Mwokozi.
I ask you to forgive every one of my sins.
Na kuomba usamehe dhambi zangu zote.
Nakuomba unisamehe dhambi zangu.
I ask you to be my Savior and Lord.
Na kuomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakuomba
As you gave your life for me, Lord Jesus,
Kama ulivyotoa uhai wako kwa ajili yangu Yesu,
Kama ulivyotoa uhai wako kwa ajili yangu Yesu,
today I give my life to you.
leo nakupa maisha yangu.
leo nakupa maisha yangu.
I pray in your holy name, Lord Jesus.
Nimeomba katika jina lako takatifu Yesu.
Nimeomba katika jina lako takatifu Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
And yes, the angels are celebrating. We should celebrate too.
Malaika wanashangilia mbinguni, sisi pia tupige makofi kwa kushangilia.
Father, I thank you for these men, women, boys, and girls who came today to give their life to your Son.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa wote waliokuja siku ya leo kutoa maisha yao kwa Bwana Yesu Kristo.
I thank you that their lives are now surrounded by your angels.
Nakushukuru maana maisha yao sasa hivi wamezungukwa na malaika.
I ask you to bless every part of their life.
Naomba bariki kila sehemu ya maisha yao.
Health, peace, joy, strength.
Afya, amani, furaha na nguvu.
Let them know the joy of walking with you.
Wakajue furaha ya kutembea pamoja na wewe.
I bless them today in your holy name.
Na wabariki siku ya leo katika jina lako takatifu.
Amen.
Amina.
God bless you. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
Okay. For the rest of you, raise your hands.
Waliobaki, nyosha mkono wako juu.
Wait.
They go back to the seat? Okay. Say, everyone say, I am your chosen servant.
Kila mtu, kila mmoja sema, mimi ni mteule wa Mungu.
Ni mteule wa Mungu.
Your hand upholds me.
Mkono
Bwana umenishikilia,
You fill me, Holy Spirit.
Umenijaza Roho Mtakatifu.
umenijaza Roho Mtakatifu.
I will not fail.
Mimi sitashindwa
Mimi sitashindwa
I will not be discouraged
wala sitavunjika moyo,
wala sitakata tamaa.
because you hold my hand.
kwa sababu umeshikilia mkono wangu,
Umeshikilia mkono wangu.
And I will complete the good works you have for me to do.
nami nitakamilisha matendo mema uliyoyaandaa mimi kuyafanya.
Let us close in prayer.
Naomba tufunge kwa maombi.
Holy Spirit, thank you for what you've done today.
Roho Mtakatifu, asante kwa kazi uliyoifanya leo.
Fill every one of our lives to overflowing.
Jaza kila mmoja wetu mpaka tufurike.
Let your fresh fire burn in every one of our hearts
Moto wako mpya ukawake kila katika mioyo yetu.
to continue to give us faith and courage to rise up,
Endelea kutupa imani na ujasiri wa kuinuka,
to be like Stephen and Philip,
kuwa kama Stefano na Filipo, watu wenye tabia nzuri,
of good reputation, filled with the Spirit and wisdom,
waliojazwa na Roho na hekima, wakitumika kwa unyenyekevu,
serving humbly, and doing the great works you've called us to do.
lakini wakitenda matendo mema uliyotuitia kufanya.
We give you our lives today
Tunakupa maisha yetu siku ya leo ili yatumie kwa ajili ya utukufu wako,
to be used for your glory. Be glorified in and through us.
utukuzwe kupitia sisi.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amina, amina.
Amen. Hallelujah.
Oh Lord, thank you.
Thank you.
Thank you.
Pigia makofi.
Thank you.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
Give your hand clap to Jesus.
Ongeza makofi.
Please clap your hand clap to Jesus.
Asante.
Nisikie makofi makubwa na kelele za shangwe.
Oh, sorry.
Please stand on your feet, everybody.
Naomba kila mmoja asimame kwa miguu yake.
Thank you.
We are not done.
Bado hatujamaliza.
The Holy Spirit has something for you tomorrow.
Roho Mtakatifu ana jambo kwa ajili yako ili uweze kusonga mbele katika nguvu.
To move forward in power. You are a chosen servant.
Wewe ni mtumishi mteule.
Mtu ambaye unatakiwa kutembea na sifa njema,
A man is supposed to walk with a good reputation.
ukitumika katika wito na kipawa Mungu alichokupa.
As you minister in the calling and the gift God has given you, you're not going to get discouraged.
Hautakata tamaa, hautashindwa, kwa kuwa umejaa Roho Mtakatifu.
You will not fail. Because you're filled with the Holy Ghost.
Now, for 5 minutes, if you are sick and have some special need,
And dakika 5 tu. Kama wewe ni mgonjwa na una mahitaji maalum,
unaumwa au una mahitaji mengine ambayo sio ugonjwa, kimbia haraka hapa mbele, haraka haraka, maana hutaki kurudi bila kumpata Mungu.
or you have other special needs, run quickly and come here. Because you're not supposed to go back without encountering God.
Wewe unamhitaji Mungu katika mwili wako.
You need God in your body.
Ni mgonjwa, una shida, kuna mahali unahitaji mguso wa Bwana.
Whether you're sick or you have a problem, there is somewhere you need God to touch you.
Mtu mmoja uje mwenyewe.
Come by yourself.
Dakika 2, wakati waimbaji wanapanda juu.
As the worship team comes,
Holy Spirit, accomplish your work.
Tembea haraka haraka.
Holy Spirit, accomplish your work.
Kama unahitaji kuja, njoo haraka, tukomboe wakati.
Holy Spirit, accomplish your work. Holy Spirit, Holy Spirit, accomplish your work.
Ukifika hapa, nyosha mikono juu.
Holy Spirit,
lift up your hands to God.
Moto wa Mungu uko mahali hapa.
accomplish your work. Holy Spirit.
The fire of God is in this place.
Yes, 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 yes,
Hapo uliposimama, umesimama kwenye moto.
Where you're standing, you're standing on the fire.
yes, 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 yes.
Makarabakashakanto. Naomba utulivu kule mlangoni.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit,
Jesus. Marababashaka. Sheke mama baba kanta. Fumba macho yako hapo ulipo.
Close your eyes where you are.
Madorobraka pakasika.
Holy Spirit, Holy Spirit.
Watu wa nyuma yao wasaidie. Jesus.
Yesu.
Holy Spirit.
Labakashakatoros. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
these are your people.
hawa ni watu wako, wana mahitaji maalum, wanaumwa.
They have special needs. They are sick in their body.
Wawekee mikono sasa.
Power.
Mandarabakosha.
Power.
Toka, achia,
Loose. Touch the Holy Ghost.
achia
Waimbaji mwanze kuimba. Fire!
moto,
Name, I release the power of God.
Come out of this woman.
Fill your life. Holy Spirit, right now.
Fungua kinywa mtoto.
Moto, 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 moto.
Fungua kinywa mtoto. Sogeza kinywa mimi.
Fill him. Fill him.
Come out of this woman.
Holy Spirit. Fill him with your passion.
Karabasha kaya.
Fill him with your passion. Fill him with your fire. Fill him with your fire. Fill him with your fire. Fire, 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 fire.
Come out. Come out. Come out. Come out. Come out.
Moto, moto, moto.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Fill him. Moto, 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 moto.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Loose, loose, loose. Loose, loose, loose.
Fire, fire.
Loose, loose, loose. Loose, loose, loose.
Holy Spirit, fire.
Loose, loose, loose.
The anointing, the power, fire, fire,
In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninaitwa Elia.
I'm called Elijah.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, baada ya maombezi nimesikia niko vizuri.
I had severe stomach pain, but after being prayed for, now I'm whole.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lea Enoka.
Ongeza sauti kidogo.
Nimeteseka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa majina naitwa Lea Enoka, nimeteseka kwa miaka 6 sijapata mtoto, lakini nimekanyaga mahali hapa nimejisikia kufunguliwa.
For 7 years,
Kwa miaka mingapi ulikuwa huna mtoto?
Miaka 6.
For 6 years I had no child, but I feel I'm delivered now. Hebu piga makofi, amini majira kama haya mwakani atakuwa na mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Furaha Alioba.
Haya, ngoja niishe kwa Janet pale. Janet, mwandike majina mfuatilie mpaka kliniki.
Kwa majina naitwa Furaha Alioba.
Haya, tuambie jina lako, umepona nini mtoto?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa
Na kichwa tu na tumbo.
na tumbo.
Ehe, na sasa unasikiaje?
Najisikia afadhali.
Afadhali, kwa maana umepona.
Ndiyo.
Nani amekuponya?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi. Kimbia haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti kidogo. Amina.
Kwa majina naitwa Latifa Saidi.
Ongeza sauti kidogo rafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Latifa Saidi. Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa toka juzi.
Naitwa Latifa Saidi. Ulikuwa unaumwa nini Latifa?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa toka juzi, ila baada ya maombi najisikia vizuri.
Sasa unasikia vizuri. Nani amekuponya?
Yesu.
Bwana Yesu. Kwani msimpigie Yesu makofi nyinyi mliokaa huko jamani? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mariam Miombo. Nilikuwa nasumbuliwa na ushirikina kwa sababu Yani kwa sababu kuna mwanamke amechukua mume wangu, sasa ananifanyia mambo ya ushirikina, kwa hiyo hapa
Na ushirikina? Sasa hatusikii jamani. Wangapi wanataka kusikia vizuri? Ongea taratibu, yani una haraka.
Yaani mimi kwa Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa yani mambo ya ushirikina kwa sababu mume wangu ameingia kwenye ndoa nyingine, yani yule mama ananiponda sana maisha.
Kwa hiyo alipohamia kwenye ndoa nyingine ukabidi na wewe mfanyizie, si ndio?
Hapana, nimekuja kwa Mungu anisaidie.
Mungu akusaidie.
Ndio.
Ushirikina hapana.
Ndio.
Mpe Yesu makofi. She's no longer going to believe in witchcraft and witch doctors. She has come to Jesus for help. Kwani usikalimani hivyo vitu?
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi nakuagaje Samson?
Kwa jina ninaitwa Esther Charles. Nilikuwa nasumbuliwa na mwili kuniuma.
Mwili mzima.
Ndio.
Sasa unasikiaje?
Najisikia amani.
Mungu akubariki.
I had pain all over my body, but now Jesus has healed me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Neema Huseni. Nilikuwa nasumbuliwa mwili mzima mpaka na miguu.
Kwa muda gani ulikuwa unasumbuliwa?
Namwamini Mungu
Miaka mingapi?
miaka yote
Mingi mingapi?
mingi tu.
Kisia ni mingapi? 5, 10?
Haya, 5.
5. Na sasa unasikiaje?
Namwamini Yesu ataniponya.
Amen. Haya, makofi. Nenda pita kule.
Mimi naitwa Sofia Elias. Nilikuwa miaka mingi nasumbuliwa na mgongo mwaka 96.
From 1996, I've been having back pain. Now the pain is gone.
Alafu na kichwa kinakaa kinanigonga kila wakati.
Na nini kinagonga?
Kichwa.
Kichwa. Sasa unasikiaje?
Sasa hivi afadhali.
Hakigongi. Na mgongo
Hakigongi. Mgongo nasikia afadhali.
haumi.
Haumi, lakini sasa nikikaa baada ya kutoka
Vya lakini siweke. Nataka ya sasa hivi. Mpe Yesu makofi, hakuna lakini.
Sawa.
God has healed her back and healed her migraine headache.
Hallelujah. The back is healed from 1996. For all those years, today shall be set free. Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Josephine. Nashukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa nasumbuliwa upande wa kichwa, upande wa kushoto. Nashukuru Mungu niko salama.
Okay, barikiwe Josephine. Wa mwisho. Hayo makofi sijui ni ya kukodisha, sijui ni ya mgao. Mwambie jirani yako acha makofi ya mgao yapige vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Mariam.
Ndio.
Call Mariam.
Nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
Hichi kitu nitakiwa niseme huko nyuma, lakini nilikuwa sina ujasiri. Leo namshukuru Mungu nimepata ujasiri, naomba nikiseme.
Ndio.
Mkutano ilikuwa kwenye mkutano kule.
We met in the crusade.
Kwenye mkutano na siku ya kwa mimi nilizuia siku ya pili.
Nilifika pale mchungaji akaniombea.
The pastor prayed for me and said,
Nilikuwa na wiki mbili, yani nilikuwa na bleed tu, sielewi ni nini.
I had 2 weeks of excessive bleeding.
Nilipofika nyumbani nikajikwaa kwa nguvu, nikasikia kitu kinatoka.
When I arrived home, I stumbled and I heard something coming out.
Sasa kwa muda huo sikujua ni nini. Kwa hiyo nikaenda ndani, baadaye nikaingia toilet, nini angalia ni nini hichi, nikakuta ni kitu cha ajabu, ni kimetoka hata sikielewi, kigumu kweli.
Kitu kigumu kimetoka.
Something came out.
Something very solid and tough came out of my body.
Sasa nikaja nikamwambia mume wangu, nikamwambia nimeona kuna kitu kimetokea sikielewi. Nikamuonesha, yani kwa muda wote hatukielewa hata ni nini.
And I showed my husband that thing that came out of my body. Both of us were surprised.
Akashangaa. Yaani kiukweli mimi ndo nikasema kumbe yule mchungaji ni mchungaji ukweli. Nilikuwa siamini. Baada ya hapo kiukweli ndo nikapata hata nguvu ya kuja hapa.
Kumbe ninyi hamwamini kwamba mna mchungaji wa kweli. Mwambie jirani yako, acha mashaka, huyu wa kweli kweli.
Kabisa, yaani mchungaji ni wa ukweli kabisa jamani.
Ehe.
Na baada ya kutoka hicho kitu sijaona tena mpaka leo Wala.
Ehe. Hakuna bleeding. Jamani, wangapi wameelewa na mchungaji wa kweli kweli?
Na
Haya, njoo tupige na picha haya. Ninyi ambao mna mashaka, acha mkae huko mkose na picha.
Piga picha na mchungaji wa kweli kabisa.
Ili haya. Amen. Okay, dada, njoo. Kabla hujaondoka. Hivi Mungu amekuleta kwa ajili ya kuambia hawa wenye mashaka.
Kwamba mchungaji wa kweli.
Sasa kwa hiyo hali ya kubleed ilikuwa inakusumbua kwa muda gani?
yani ilianza
How long did you bleed?
Like 7 wiki,
kama yani nilikuwa kama vile na mwezi.
mwezi mzima.
Yani natoka tu alafu mimi situmia hata majira mani kwa nashangaa ile hali kwa nini
For over a month.
Kwa hiyo sasa uko vizuri kabisa.
inanikuta. Sasa hivi niko vizuri.
Haya bwana, wewe nenda. Hallelujah.
Amen.
Inua mkono wako, pokea muujiza wako na wewe kwa jina la Yesu.
Lift up your hand and receive the miracle too.
You connect with this power that does signs and wonders.
Ujiunganishe na nguvu hii inayotenda ishara.
May your bleeding stop forever.
Kutoka damu kwa
May your poverty stop forever.
umaskini wako ukome kabisa.
May your weakness die today.
Udhaifu wako ume kwa jina.
Somebody say hallelujah. Jesus is real.
Yesu ni wa halisi halisi.
Wala sio mchungaji. Ni Yesu aliye ndani yangu.
It's not about a pastor. It's the Jesus in me.
It's not about me, it's about Jesus that is in me.
Sio mchungaji, ni Yesu aliye ndani ya mchungaji anayefanya kazi.
Ndiye alimfanya yule mama aache kubleed, yuko vizuri.
It's Jesus who healed her from the excessive bleeding.
Come on, come on, hebu connect na muujiza huo na upokee wa kwako.
Connect yourself with this miracle so that you receive yours.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are going to give our tithes.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Punga mkono wako hivi. Nawasalimia wote katika jina la Yesu, nawapenda sana. Wangapi wamebarikiwa kama mimi? Mimi nimebarikiwa sana kwa somo la leo na nimejengwa. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu sana. Tangu tuingie katika nyumba yako, hakika tumeona uwepo wako, tumeona mkono wako, tumeona Roho Mtakatifu akituhudumia kama yapendavyo, tumeona uponyaji, tumeona shuhuda, tumejengwa e Bwana, tumeinuliwa, tumetambua kwamba sisi ni watumishi wako. Asante kwa kila kitu ambacho umekifanya katika nyumba hii. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja katika nyumba yako siku hii ya leo.
Mbinguni awabariki. Hebu tuongezee makofi mazuri kabisa ndugu zetu hawa wa Maina.
Kidogo, simameni hapo. Amen. Bwana asifiwe.